Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu kukuletea stori za mastaa mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania. Na miongoni mwa stori ambayo nipo nayo kwa siku ya leo ni Wema kukata kiu ya mashabiki. Mstaa wa filamu nchini Wema Sepetu anatarajia kukata kiu ya mashabiki zake kwa ujio wa tamthilia ya Kalma kupitia DSTV Jumamosi hii. Akizungumza na mwandishi, mrembo huyo aliyataka mashabiki kuanza kuifuatilia tangu siku ya kwanza ili kuweza kuielewa vizuri. Kalma ni tamthilia yenye uhondo wa kusisimua. Ndani yake kuna masuala ya pesa, siasa, visasi, mapenzi. Hivyo ndivyo vitu vinne vilivyopo. Tamthilia hiyo itakuwa inaonekana kuanzia saa 3 kamili usiku kupitia chaneli yako ya Maisha Magic Bongo. Hii siyo ya kukosa, alisema Wema. Lakini pia tunayo stori inayomhusu Rihanna kushusha mzigo mpya Ijumaa. Star wa muziki na mitindo nchini Marekani Rihanna Fenty ametangaza kuwa mzigo mpya wa vifaa vya urembo Fenty Skin utakuwa sokoni kuanzia Ijumaa wiki hii. Mrembo huyo alitumia ukurasa wake wa YouTube na kuambia mashabiki awamu ya pili ya bidhaa hizo zinaingia sokoni mwishoni mwa mwezi huu, hivyo wakae tayari. Safari bado inaendelea mashabiki zangu kwenye masuala ya urembo, wakae tayari, bidhaa zinaingia sokoni Julai 31. Kila kitu kipo tayari, kilichobaki ni muda na siku iliyopangwa, alisema mrembo huyo. Msanii huyo anatarajia kuachia albamu mwaka huu, lakini aliweka wazi kuwa mipango hiyo kwa sasa amesitisha kutokana na kujikita kwenye masuala ya urembo, kwa kuwa sehemu ambayo inaweza kumfanya kuwa bilionea kwa muda mfupi kuliko muziki. Lakini pia tuangalie na stori ambayo inamhusu rapa Marco Theo Hall anayejulikana kwa jina la Biz Markie. Ameripotiwa kuwa hospitalini kwa wiki kadhaa sasa kutokana na kusumbuliwa na kisukari. Msanii huyo mwenye umri wa miaka 56 anadaiwa kuwa na kisukari levo ya pili na familia yake haitaki kuweka wazi hali ya ndugu yao huyo. Awali msanii huyo alikuwa anahusishwa kuwa na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, lakini familia inasema na kisukari. Kikubwa watu wanatakiwa kujua kuwa ndugu yetu anaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi ulio bora. Tunaamini kila kitu kitakuwa sawa, mashabiki wanatakiwa kumwombea, ilisema familia. Na tumalizie na stori inayomhusu Chris Brown, msanii kutokea Marekani. Star wa muziki wa R&B nchini Marekani, Chris Brown amewajibu mashabiki zake akisema hana mpango wa kushindana na msanii yeyote bali yeye mwenyewe. Wiki iliyopita mashabiki wa msanii huyo walituma ukurasa zao za mitandao ya kijamii na kutaka kujua nani anamuumiza kichwa kwenye kazi yake na anatakiwa kushindana naye. Nukuu: katika maisha yangu kila siku nimekuwa nikishindana mimi mwenyewe, sifikirii mtu mwingine. Nimekuwa nikishindanisha Chris Brown versus Chris Breezy, hivyo sitaki kushindana na mtu ila mimi mwenyewe, alisema msanii huyo. Mashabiki walitaka kujua msanii huyo anashindana na nani kati ya wasanii wenzake Usher, Drake, Justin Bieber na Trey Songz. Asante kwa wewe uliotenga muda wako kunifuatilia hadi kufika hapa, sina la ziada. Ulikuwa nami Amila Jamali. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Twitter Jamvi la Habari, Facebook Jamvi la Habari na Instagram Jamvi la Habari. Asante na kwaheri.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.